Habari za Ulimwengu.
Kwanza lakini ni muktasari wake. Msomaji ni Babu Abdalla. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi asema malengo ya Moscow yamepanuka zaidi ya kulichukua eneo la Donbas. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz apongeza ujasiri wa waliopanga njama ya kumuua dikteta Hitler siku kama ya leo mwaka 1944. Na Umoja wa Mataifa wakashifu mauaji na ukiukaji wa haki za binadamu chini ya utawala wa Taliban. Habari kamili. London. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amesema leo kuwa malengo ya kijiografia ya Urusi katika operesheni yao ya kijeshi nchini Ukraine hayajijikita tu katika eneo la mashariki la Donbas bali yanajumuisha kuyachukua pia maeneo mengine. Shirika la habari la Urusi la RIA Novosti limemnukuu Lavrov akisema kuwa malengo ya Urusi yataendelea kupanuka zaidi iwapo mataifa magharibi yataendelea kuipa Ukraine silaha.
Той части Украины, которая будет
Hatuwezi kuruhusu sehemu ya Ukraine inayodhibitiwa na Rais Volodymyr Zelensky au mtu yoyote atakayechukua nafasi yake kuwa na silaha ambazo zitakuwa tishio la moja kwa moja kwa eneo letu au maeneo ambayo tayari yametangaza uhuru wao.
Независимости и те, которые хотят.
Wakati Urusi ilipoivamia Ukraine mnamo Februari 24, Rais Vladimir Putin alikanusha madai ya kutaka kuyakalia kimabavu maeneo ya Ukraine, badala yake akisema lengo lake ni kuondoa uwezo wa kijeshi wa nchi hiyo pamoja na kile alichokiita unazi wa Ukraine, madai yaliyopingwa vikali na Kiev na mataifa ya Magharibi kama kisingizio tu cha kupanua utawala wake kupitia vita. Vikosi vya Urusi tayari vimechukua udhibiti wa eneo kubwa la mkoa wa Donbas, hasa kusini mwa Zaporizhzhia na Kherson, na vinaendelea kufanya mashambulizi ya makombora katika miji mingine nchini humo. Moscow. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amemtaka katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kuingilia kati mazungumzo juu ya usafirishaji wa nafaka kati ya Urusi na Ukraine. Lavrov amesema Urusi ilikubali kile alichokiita kanuni za kimsingi kuhusu usafirishaji wa nafaka na Ukraine, lakini ujumbe wa Ukraine umekataa kujumuisha kifungu cha kulinda mauzo ya nje ya Urusi. Ukraine na Urusi zimefanya mazungumzo chini ya upatanishi wa Uturuki na Umoja wa Mataifa ili kuruhusu usafirishaji wa nafaka katika soko la kimataifa, wakati meli za kutoka bandari za Ukraine zikizuiwa kutokana na mashambulizi ya jeshi la Urusi. Kauli ya Lavrov ameitoa siku moja tu baada ya Rais Vladimir Putin kusema wakati wa ziara yake nchini Iran kuwa mataifa magharibi yanapaswa kuiondolea Urusi vikwazo vya uuzaji wa nafaka zake. Vita vya nchini Ukraine vimeathiri pakubwa usafirishaji wa ngano na nafaka nyingine duniani na kuzua hofu ya kutokea uhaba wa chakula. Berlin. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz ametoa pongezi kwa watu waliopanga njama licha ya kushindwa kufanikiwa kumuua dikteta Adolf Hitler iliyopangwa na Claus Schenk von Stauffenberg siku kama ya leo mnamo mwaka 1944. Bwana Scholz ameandika katika mtandao wake wa Twitter kuwa miaka 78 iliyopita wanaume na wanawake walioshirikiana na Kanali Stauffenberg walihatarisha maisha yao ili kuuangusha utawala wa Hitler. Scholz ameendelea kueleza kuwa anavutiwa na ujasiri wao, wakiwemo wote waliopinga utawala wa Kinazi na kutetea demokrasia. Friedrich Merz, kiongozi wa chama cha upinzani cha Christian Democratic Union CDU, pia ameandika kwenye mtandao wa Twitter kuwa siku hiyo inawakumbusha Wajerumani kusimamia maadili. Stauffenberg alijaribu kumuua Hitler kwa bomu ili kumaliza vita vya pili vya dunia. Alitega bomu chini ya meza ya mkutano uliohudhuriwa na Hitler, japo alishindwa kutimiza lengo lake, kwani uzito wa meza yenyewe ulimkinga Hitler. Stauffenberg na washirika wenzake watatu waliuawa kwa kupigwa risasi mjini Berlin siku hiyo hiyo njama yao ya mauaji ilipofeli. Takriban watu wengine 90 waliohusika katika njama hiyo Pamoja na wafuasi wao pia waliuawa. Unaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu inayokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW. Bonn, Islamabad. Umoja wa Mataifa umesema leo kuwa mamia ya watu wameuawa nchini Afghanistan tangu kundi la Taliban lilipoingia madarakani karibu mwaka mmoja uliopita, ingawa hali ya usalama imeimarika katika taifa hilo la kusini mwa Asia. Katika ripoti yake, ujumbe wa misaada wa Umoja wa Mataifa nchini Afghanistan pia imeangazia juu ya hali mbaya ya wanawake na wasichana tangu Taliban ilipochukua mamlaka ya kuliongoza taifa na jinsi ilivyokandamiza haki za binadamu. Ripoti hiyo imeeleza kuwa zaidi ya watu 700 wameuawa na wengine 1400 wamejeruhiwa kuanzia katikati ya mwezi Agosti mwaka 2021. Paris. Moto mkubwa unaendelea kusambaa kwa kasi katika maeneo mawili tofauti kusini mwa pwani ya Atlantiki ya Ufaransa licha ya juhudi za wazima moto ambao wamekuwa wakikabiliana na moto huo tangu wiki iliyopita. Maafisa katika mkoa wa Gironde wamesema moto huenda umeenea na kuteketeza hekta 300 zaidi za ardhi jana usiku. Jumla ya hekta 20,600 za ardhi zimechomeka karibu na Landiras na Teste-de-Buch kusini mwa Bordeaux. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron anatarajiwa kufanya ziara katika eneo hilo baadaye hii leo. Upepo mkali na hali ya ukame imechochea kuenea kwa moto nchini Ufaransa, ikiwemo eneo la Brittany ambapo moto mkali umeteketeza zaidi ya hekta 1700 za msitu karibu na Brasparts. Baghdad. Chanzo cha jeshi nchini Iraq kimesema polisi sita wa nchi hiyo wameuawa na wengine saba wamejeruhiwa leo katika shambulio la wanamgambo lililotokea kaskazini mwa mji mkuu Baghdad. Chanzo hicho ambacho hakikutaka kutambulishwa kwa vyombo vya habari kimesema kati ya wapiganaji 10 hadi 15 wa kundi la kigaidi la Dola la Kiislamu walishambulia kituo cha polisi. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu iliyokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn.